Somo letu linasema kutumia mamlaka uliyopewa. Andiko letu kuu ni Luka sura ya 10 mstari ule wa 19 ambao tunakwenda mpaka wa 20. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Na mstari wa 20 unasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini pia tutasoma kitabu kile cha Efeso ile sura ya 6 ule mstari wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, unayetufuatilia, somo letu tunajifunza namna ya kutumia mamlaka tuliyopewa. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo Yesu alituachia kama wanafunzi wake, lakini pia kama wafuasi wake ni mamlaka. Kwa nini Yesu alituachia mamlaka? Maandiko mengine nasema, tazama ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Akaweka kanuni akasema, iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Kwa lugha rahisi ni kuonyesha sisi ni mfano wa kondoo, lakini mahali tulipo ni mahali ambapo pamezungukwa na hatari. Na Yesu aliwahi kuomba akasema, mimi simo ulimwenguni, bali hawa wamo ulimwenguni. Akaomba akasema, walinde hawa. Lakini pia akaongea kitu kingine akasema, duniani ama ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kwa maelezo hayo haina maana ya kujikunyata kama vile mtu asiye na msaada. Alikuwa anatuonyesha kwamba pamoja na kuwemo katika uharibifu, lakini hatarajii wala hataki kumwona mtu aitwaye kwa jina lake akiwa amenyong'onyea, hapendi. Na sisi tumepewa mamlaka kwa sababu ni wana wa ufalme, na kwa sababu ni wana wa ufalme ni lazima tuwe na mamlaka. Kuwa na mamlaka bila kujua kuitumia hakumfanyi adui anayejua kwamba una mamlaka aache kukushambulia. Narudia, kuwa na mamlaka ambayo hujui kuitumia hakumfanyi adui anayejua kwamba unayo mamlaka ashindwe kukushambulia ama aogope kukushambulia. Maana yake kuna wakati mwingine watu wana mamlaka lakini hawajui kuitumia, na shetani anajua kwamba wana mamlaka lakini pia anajua kwamba hawajui kuitumia. Kwa hiyo kuwa na mamlaka sio kuwa na kitu cha kumtisha shetani, ila kitaweza kumtisha shetani kama aliyebeba hiyo mamlaka anajua pia kuitumia. Sasa ndani ya kanisa pana watu ambao licha ya kwamba wako kanisani hawana mamlaka kabisa, ingawaje wenyewe wanakiri kwamba wana mamlaka, lakini hawana mamlaka kabisa. Kwa nini hawana mamlaka? Kwa sababu ya mkao wao. Hawajawahi kuokoka tangu wameingia kanisani. Wameweza kuwa waumini wazuri wanaotambuliwa na katibu wa kanisa, wanaotambuliwa na viongozi wengine wa kanisa, wanaotambuliwa na wapendwa wenzao kanisani kuwa ni waumini wenzetu, lakini kwa mujibu wa taratibu za kiroho hawajawahi kuokoka. Kwa hiyo hawana mamlaka. Kwa kuna kundi la kwanza ambalo liko kanisani lakini halina mamlaka. Na kuna kundi lingine ambalo liko kanisani na limepewa mamlaka. Tatizo ni kwamba hawajui kuyatumia mamlaka waliopewa. Lakini kuna kundi hawajui kuyatumia mamlaka waliopewa. Kwa nini hawajui? Kwa sababu hawajafanya bidii ili wajulishwe. Mungu hajanyamaza kutoa kanuni zinazoweza kuwasaidia ili watumie hiyo mamlaka, lakini wao ndio wamekuwa wavivu. Kwa hiyo, kwa sababu ya uvivu wao, shule ilipokuwa inaendelea hawakuwepo. Wengine walikuwepo, ila miili yao, nafsi zao hazikuwepo. Matokeo yake hawajui kutumia mamlaka. Wanayo, wamepewa, lakini hawajui kuitumia. Sasa wale waliopo kanisani ambao hawajapewa mamlaka kwa sababu ya maisha yao, na wengine wapo kanisani wamepewa mamlaka ila hawajui kuitumia mamlaka kwa sababu ya maisha yao, wote hao ni lazima waonewe na adui, na si tu kuwaonea bali hata kuangamiza kabisa ikiwezekana. Kundi la tatu ni kundi la watu walio na mamlaka na wanajua kuitumia pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana mamlaka na wanajua pia kuyatumia. Kwa hiyo hongera sana kwao hawa walio na mamlaka na wanajua pia kuyatumia. Bwana asifiwe sana. Ama wameshapata mbinu za kutumia hiyo mamlaka. Sasa kusudi la somo hili ni kuleta nuru katika fikra ya mtu ili ajue kwamba inampasa kuwa na mamlaka na kuitumia ili kumwezesha kuishi maisha ya ushindi katikati ya dunia iliyoharibika. Na niliwaambia kwamba ni muhimu ama ni lazima kila Mkristo awe na mamlaka. Ni hatari sana kukosa mamlaka kama Mkristo, kwa sababu utakuwa mgeni wa nani? Tuko vitani, lakini pia maandiko yanatuambia shetani kama simba angurumaye anazunguka usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo wengi wako kwenye hatari ya kumezwa kwa sababu ya kutokujua kutumia mamlaka. Na yule anapokuja anaweza kukumeza kimwili, anaweza kukumeza kiroho, anaweza kukumeza kiuchumi. Ukajikuta una afya nzuri lakini kiuchumi umemezwa. Ukajikuta una afya nzuri lakini kiroho umemezwa. Ukakuta kwenye uchumi uko vizuri lakini umemezwa upande mwingine. Kwa hiyo anaweza kumeza kote au akameza kimoja kimoja. Lakini kwa tunavyojaribu kufanyiana tathmini, kuna wengine wamemezwa kote kote. Kwa hiyo ili tumwepuke huyu adui, ni lazima tujue kuhusu mamlaka na tujue kuitumia mamlaka. Shike mkono jirani, muulize uko tayari? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kwa sababu ni semina, hatuendi haraka. Na kwa sababu ni semina, kuna maneno tunayarudia. Lengo ni kumfanya mtu angalau awe na kitu anachokumbuka. Tulisema hivi, mamlaka ni nguvu halali ya kisheria kutoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda katika ushindi na kutekeleza matakwa ya Mungu duniani. Sasa hii ni tafsiri ya kibiblia. Kwa sababu tunapozungumzia mamlaka hapa ninazungumza na watu ambao wanaijua mamlaka kabla ya tafsiri hii ya kiroho. Anaijua mamlaka kwa tafsiri ile ya kawaida. Kwa sababu kuna kamusi pia ambazo unaweza ukasoma ili uangalie vizuri. Lakini kuna maneno ambayo unaweza ukapata tafsiri ya kamusi ya Kiswahili, lakini kiroho waliotafsiri kamusi hawakuweka kiroho. Kwa hiyo unakuta wameishia kiroho, kidunia kwa maana hiyo. Lakini tunapotafsiri kibiblia au kiroho, Kuna namna tunavyounganisha na ufunuo wa kimungu. Kwa hiyo tunatoa mwelekeo unaowafaa waliookoka. Kwa hiyo tafsiri ambayo nimekupa ni ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hapa ninazungumza na watu wa Mungu. Amen. Ila ningekuwa na watu wa dunia peke yake, maana yake ninawasilisha mbele ya watu wa dunia, ningekuwa na namna ya kuongea. Amen. Ningetoa tafsiri ile ile ya kwenye dictionary sasa, ile ile ya kawaida, lakini hata wewe si mbaya ukajua. Amen. Si mbaya ukajua. Kwa mujibu wa tafsiri ya kawaida, ukichukua hiyo ya kwanza ya kiroho kama namba moja, namba mbili ni uwezo au haki ya kutoa amri. Ni uwezo au haki ya kutoa amri, kutenda jambo kwa madaraka, kutenda jambo na kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Kutenda jambo kwa kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Maanake mtu anakuwa na uwezo ama amri, na ni uwezo wa kutoa amri. Ndicho tunachokizungumzia. Kama mlokole sasa, uwe na uwezo wa kutoa nini? Amri. Ndicho tunachojifunza kuhusu kutumia mamlaka. Ndio maana tumemwambia mwingine kwamba unaweza kabla hujasafiri kwenda kijijini utoe amri juu ya nyumbani kwenu. Hayo maombi pia uanze kujifunza na wewe leo. Mungu Baba, naomba unitangulie nifike salama. Anza kupuliza na majini yaliyoko kule yanayokusubiri. Anza kusambaratisha vikao vya kichawi vilivyoko kule ambavyo vimeketi mapema kukusubiri wewe. Eti atakapoingia tu akutwe na hiki. Anza kufuta hiyo. Maana nini? Kwa nini? Kwa sababu ni uwezo wa kutoa amri. Amen. Uwe na uwezo wa kutoa amri au haki ya kutoa amri. Kama una uwezo na una haki ya kutoa amri, maana yake hakuna atakayepinga. Na uzuri tunajua amri hii tunaitoa kwa sababu tuna mamlaka. Mamlaka hii tumeipata wapi? Tumeipata kwa Kristo. Kikubwa tu itumike mahali sahihi, kwa sababu ukiitumia mahali pasipo penyewe unashangaa kinachoendelea tofauti kabisa. Kwa hiyo tumesema ni uwezo au haki ya kutoa amri au kutenda jambo au kuwa na madaraka kamili au yaliyokasimiwa. Tunapozungumza kukasimu, maanake ni mtu aliyetakiwa kufanya jambo amekuachia wewe ubaki unafanya. Kwa hiyo utakuwa na mamlaka kamili kama yeye mwenyewe. Ndiyo maana Yesu alitupa mamlaka. Ikiwa hayuko hapa duniani, sisi tuliopo tutumie mamlaka. Bwana asifiwe. Yale majini aliyokuwa anayababaisha au anayataabisha, sisi tukiwepo tutumie ile mamlaka tuyatabishe na sisi. Sio majini yanatutabisha, anashangaa sana. Kwa ni lazima tutumie mamlaka tuliyopewa. Bwana asifiwe. Ni amri au uwezo juu ya, yani ni amri au uwezo wa kuongoza au kusimamia mambo. Ni amri au uwezo wa kuongoza au kusimamia jambo. Maanake unapewa amri au unapewa uwezo wa kuongoza mambo. Watu nataka kuuliza, kwa nini unafanya hivi? Sasa kumbe umewekwa na mamlaka. Yaani mamlaka iliyokuweka ndiyo imekupa ridhaa ya kuongoza. Hakuna mtu wa kuhoji. Amen. Rais wetu ambaye tunaye hapo nyuma, kabla ya urais alikuwa ni mtu tu wa kawaida, labda baadaye akawa na nyadhifa mbalimbali, lakini sasa tunapozungumza ni rais wa nini? Wa nchi. Huyo ndiye anaiongoza nchi nzima, hata familia yake nayo anaiongoza, si sawa? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ya mamlaka aliyopewa. Ni mwanamke kama wewe, lakini hamlingani kimamlaka. Ana uwezo wa kusema Watanzania wote saa 2 mwendani, asionekane mtu barabarani. Huwezi kubisha. Kwa sababu gani? Mamlaka alionayo. Sasa sisi tumepewa pia mamlaka. Tunachojifunza hapa ni jinsi ya kuitumia. Itapendeza mno. Haleluya. Nafikiri kwa maelezo hayo umenipata vyema. Kwa hiyo tunaweza kuendelea. Nafahamu leo ni Jumamosi, tuna muda mdogo tu ili turuhusu watu wakajiandaa. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusu kutumia mamlaka, hili ni moja ya jambo muhimu ambalo kila Mkristo ni muhimu sana kulijua.
Yesu akasema, we Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Hilo ndilo tarajio la Yesu, kuona kwamba kanisa halishindwi na mlango wowote wa kuzimu. Na amepewa mamlaka, akaambiwa utakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Nini maana yake hapo? Kinachozungumzwa hapo ni mamlaka. Umepewa mamlaka ya kufunga, umepewa mamlaka ya kufungua. Kwa hiyo mimi na wewe tuanze kujiweka tayari, vile tusivyovitaka tuvifungie, vile tunavyovitaka tuvifungulie, na asiwepo anayebisha. Kwa nini? Ni kutokana na mamlaka, ili mradi tu usiwe na hatia. Mamlaka hii tunayoizungumza haitokani na kiwango cha degree cha elimu ya kawaida, kinatokana na ustahili wako. Mbingu zimeridhia kiasi gani utumie mamlaka yao. Kama mbingu hazijaruhusu, utatumia mamlaka na utaendelea kupigwa. Kwa hiyo kwa ufupi nirudie, mikondo ilikuwa mikondo minne ya nini? Mikondo minne kwenye maisha, ambao tulisema ni mikondo minne ya mateso kwenye maisha ya mtu. Kwa nini mtu anapata nini mateso kwenye maisha? Kuna mikondo minne, au kwa lugha nyingine kuna milango minne. Lakini nilipoona mnasikiliza vizuri nikaongezea, sasa tunayo saba na ni sita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema watu natambua wanapita kwenye jaribu, natambua watu wanapita kwenye changamoto, natambua watu wanapita kwenye majanga, natambua watu wanapitia adhabu, mapigo au laana. Watu wanapita kwenye vita vya kiroho, watu wanapita kwenye vifungo vya kiroho. Sasa tunapojifunza kuhusu mamlaka na jinsi ya kuitumia, hapa tumedili na kuielewa mamlaka kwanza. Sasa tunapokwenda, kabla hatujaenda kuitumia, ingawaje tumeshapata kanuni kadhaa, lakini angalizo, rejea mambo haya sita. Je, mwenzetu, unaishi ukikabiliana na jaribu, changamoto, janga, adhabu, vita ya kiroho au vifungo vya giza? Bwana asifiwe sana. Maanake kama tukimaliza somo wewe unaenda nyumbani tu kuangalia TV, maanake tutakutana uwanjani, utakuwa unapiga vita usioielewa vizuri. Lazima ujijue. Sidhani pengine inawezekana kama kuna mtu ambaye chochote kwenye maisha yake hakipo, yeye kwake ni raha tu. Biblia katika Mathayo 11:29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Naona sasa hilo neno sema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maanake kuna kitu lazima ubebe, lakini pia asa mjifunze kwangu, kwa kuna kazi ya kujifunza. Lakini wito wa mwanzo anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sasa hao wanaoitwa ndio wale wenye mateso ambayo yanatokana na milango hii sita. Sasa haya mateso unayoyaleta kwa Yesu, inabidi utulie, ujifunze ili ujue kwamba unatua kwa design gani. Mtu aliyebeba mzigo wa mawe, jinsi anavyotua mzigo huo sivyo anavyotua mtu aliyejitwisha kreti ya soda kichwani. Huyu aliyebeba jiwe anaweza katupa tu namna hii chini, jiwe halivunjiki na hakuna tatizo. Aliyebeba kreti ya soda hawezi naye akarusha namna hiyo. Kila mtu ajue mzigo aliobeba. Shike mkono jirani yako, muulize umebeba mzigo gani? Ningekuwa mwinjilisti ningekurahisishia, lakini kwa kuwa ni mchungaji mwalimu, lazima twende taratibu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Swali, umekuja unalia, ni kweli. Sasa mzigo uliobeba ni mzigo gani? Hakuna anayejua mzigo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku nabaki na mzigo. Na Yesu hakutui mzigo mpaka umesema. Kwa sababu Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Mzigo aliokuwa nao ni upofu, akaueleza. Yesu akamsaidia. Wewe leo ungeulizwa mzigo ulionao Ni mzigo gani? Lakini kama unaujua uliingilia wapi? Manake kama ni jaribu, hiki ni kipimo cha kiroho, tunafahamu ni kipimo cha kiroho. Kazi yake ni kukagua ikiwa imani yako kwa Mungu iko vizuri, ikiwa upendo wako kwa Mungu uko vizuri, inakagua. Lakini pia ikiwa ni changamoto, unaanza kuona kwamba ni kitu kinachotatanisha. Changamoto ni kitu kinachotatiza, maana kinakuweka kwenye njia panda. Sasa ninachotaka kuzungumza ni nini? Kutoa pepo ni jambo moja, lakini kuna kufunga mlango wa nini? Wa pepo aliyoupitia wakati anaingia kwako. Kwa ni vizuri kabla hatujatoa pepo tujue aliingilia wapi, alafu tukimtoa tufunge ule mlango asiingie tena. Vinginevyo tukimtoa bila kujua ule mlango aliotumia, atakapotaka kurudi atatumia mlango ule tena. Amen. Ndiyo maana wengine wana mapepo. Nilipowafuatilia nikagundua tatizo ni uzinzi. Sasa huo uzinzi ni mlango. Huyu pepo ukimuondoa, haujadhibiti tamaa, maana yake atarudi tena. Huyu pepo ukimuondoa, huyu binti ana gauni ameshoneshewa na huyo mtu anayeitwa kibaka, wao wanaitwa sweet honey, sweta sijui na nani. Sasa kama hatujafunga mlango, maana yake pepo atarudi. Ndiyo maana ni lazima tumkataze, tumwambie Bwana, tunakutoa hili pepo, lakini hakikisha unaacha uzinzi. Na narudia kutangaza, maana semina hii pia inadili kote, kwa sababu utaona hakuna namna ya kutumia mamlaka kama una matatizo. Tulikwambia kwamba kabla hujatumia mamlaka, hakikisha umo ndani ya Yesu, wala usiwe mtu wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo kuna watu wengine, hata kama utanidanganya kwa kulialia, mimi kama nalia kwa mwili lakini rohoni haupo, utajua tu. Kwa hiyo tunaweka mkazo na ni operation kubwa kwamba tunatoa pepo kwa watu ambao bado wanapenda kuishi na mapepo. Hatuwezi tukapoteza muda tunatoa pepo kwa mtu ambaye amejaa tamaa. Ukiwa na simu umepewa na kibaka, labda iuzwe au ichomwe moto. Maana hata ikiuzwa hela unaitumiaje? Si unatumia tena mwenyewe. Kwa maana yako unakuwa umeweka sasa ndani kuliko nje. Kwa hiyo pepo tunataka tuwashughulikie ipasavyo. Mbona mseme amina? Mnazo peponi?
Amina.
Unatubu, tunagundua una msuko uliwezeshwa jana na jamaa ndo ukaenda kusuka. Tutaanza kuagiza nyembe hapa. Unanyonyolewa, unarudi nyumbani kipara. Yes. Kwa sababu kutumia mamlaka si rahisi, mpaka uaminiwe ni soja kweli kweli. Lazima kuna vigezo, sio hizi mamlaka sio za kuokota tu. Unaposikia tunazungumzia mamlaka, ni kitu cha thamani chenye uwezo mkubwa, hakiokotwi barabarani. Lazima kwenye maisha tukujue wewe umeshalipa gharama ipi mpaka upewe mamlaka. Kwa sababu kwa namna tulivyoitafsiri, hawa wote wanaopewa mamlaka, iwe ni serikalini, iwe sijui ni wapi, lazima nyuma kuna gharama wamefanyaje, wamelipa. Huwezi kupewa mamlaka tu hivi hivi. Umelipa gharama ipi mpaka umepewa mamlaka? Hasa kama Mkristo uko tayari kutumia mamlaka, ni kweli. Mpaka wengine wanasema nimepewa mamlaka. Wakati mwingine mnajidanganya, mamlaka hujapewa. Hakuna gharama uliolipa wewe inayotosha kukufanya uwe na mamlaka. Unajua uzuri wa mafundisho ni mzuri sana. Mafundisho ni mazuri kwa sababu gani? Hivi ninapokufundisha hivi, na shetani kuna mahali yupo anatufuatilia, anatusikiliza na yeye. Usidhani hatusikii. Shetani anatusikiliza sana. Anaangalia, anasema kama watu watamuelewa mchungaji hawa, kama watamuelewa mchungaji, hapa nakosa watu. Lakini wajanja ambao hawaelewi tena anawajua. Wanasema hivi, baada ya somo hili kuna watu ndadili nao. Kwa sababu sasa hivi hakuvamii kwenye ibada wala hatuanzishi fujo. Kwa nini mchungaji unafundisha kutumia mamlaka? Wala shetani alivamii wala hakuvamii na wewe. Ila tu amekuacha uhudhurie semina, ukimaliza sasa utaona shughuli inayoanza. Ila tu usinisumbue kwa simu. Geukia jirani yako mwambie usimsumbue mchungaji kwa simu. Maana hapa tuko kwenye darasa tunapewa mafunzo wote hapa.
Tunapewa mbinu hapa. Yes. Lazima uwe umelipa gharama. Kuna watu wengine wameokoka ni kama vile bibi harusi wa leo. Tena si wale bibi harusi wa kisasa. Maana mabibi harusi wa kisasa siku ya harusi anakuja na kawimbo kake. Asa mchungaji ukimaliza tu kuvalisha pete, mchungaji ukimaliza kile kipengele cha pete kile kikiisha, nina kawimbo kangu. Na wanaimba vizuri mno mpaka na kuruka kanaruka vizuri kwa bibi harusi. Sio wale wa miaka ile mimi niliyokuwa naona naenda na kifua chote kimejaa machozi. Siku hizi wana wimbo wao. Sasa sijui kama ni vibaya kuimba, lakini kuna kitu nataka kuzungumza. Kuna mtu amekaa kama bibi harusi, tena yule wa zamani. Yaani yeye alivyo hata kutembea kwake na ni mpole mpaka amekuwa mjinga. Unajua kuna upole mwingine umekuwa uzezeta tena. Kuna mtu mwingine ni mpole hata kufagia kanisani hawezi. Huo ni upole, ni ujinga eti. Yaani ni mpole hawezi hata kusogeza kiti. Ni mpole hata akikaa kwenye kiti, Shemasi akimwambia wewe sogea ukae hapo, yaani naona amekwazwa mara saba sijui. Huo nao ni upole, ni matatizo. Na upole wa aina hii ndio walionao nyumbani. Yaani ukimwambia niletee maji halafu niletee sijui na nini tena, umemkwaza, maana yeye ni mtu. Kwa hiyo watu wa Mungu niwaambie hivi, ni lazima tuchangamke. Amen. Lazima tuchangamke. Kuna mtu mwingine kaingia kanisani kama wale wanaofagia hawapo, akaingia kanisani hakujafagiliwa. Ukimuuliza vipi mbona hujafagia? Ah, wanaofagia wenyewe sijui hata wako wapi. Yaani wewe tunajiuliza. Alafu saa ya maombi kwa jina la Yesu na mimi nimepewa mamlaka, wewe utauliwa. Wakati mwingine usitumie mamlaka ambayo huna uhakika kama unayo. Kwa hiyo tunapozungumza vitu hivi ni lazima ujikague. Umeshalipa gharama gani? Kuna gharama gani umelipa ili kweli ustahili kupewa mamlaka na uitumie? Kama ni mtu tuko kanisani tu hivi hivi tu, usijichanganye. Ukakusanya mapepo yote wote naunguza kwa moto, utaunguzwa wewe, nakwambia. Yes, utaunguzwa wewe. Kuna mtu mmoja sio alikuwa ni nani? Mama Dati nadhani. Siku zile za vita zile. Tunawasha moto sio wa kawaida. Sisi kamgeuzia yeye moto. Yaani ule moto badala ungue jini anaungua mtu sasa. Mnakumbuka mliokuwepo siku zile? Yaani badala ya kuungua jini, ule moto zimegeuza aungue yeye. Na anaungua mpaka ukimwangalia unaona moto kabisa kwenye mwili unaonekana, sio kiroho. Mtu hawezi kulala, hana mkao. Hizi pepo zikiamua nyie zinaweza kawageuzia. Nyie mnafikiri tunatania hapa? Yaani sisi tunawasha moto, zile pepo zinasema na huyu zinamgeuzia. Sasa na nyinyi wengine zikikugeuzia utalala. Wewe unaambiwa ibada vipi? Sasa mchungaji, nimejisikia kama nimechoka vile, nikahisi kama nitakuwa zile kazi nipumzike kwanza. Hivi ule moto ukiletewa utakaa? Ule moto ukiletewa ukae pakaliki. Kwa maana yake ni kwamba jitahidi sana sasa hivi uanze kulipa gharama ili ustahili kutumia mamlaka, kwani mamlaka haiji bure. Najua mtu mwingine ananiambia, mamlaka na ni gharama, mbona Yesu alishalipa? Alilipa Yesu, lakini na kwako upati bure tu hivi hivi. Kuna mambo ya kufanya ili upewe gharama, nani upewe mamlaka. Na gharama namba 1 nasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, alafu ombeni lolote. Kwa hiyo kumbe ni gharama kukaa ndani ya Yesu, sio jambo rahisi. Na kukaa ndani ya Yesu kuna vitu hauruhusiwi kuingia navyo. Kuna vitu haviruhusiwi kuingia navyo unavyotaka kuingia ndani ya Yesu. Ndiyo maana kama una muhuni hairuhusiwi kuingia naye. Hairuhusiwi. Kama una kitu kingine kibaya hairuhusiwi kuingia nacho. Hiyo ndiyo gharama. Geukie jirani, muulize ulishalipa hiyo gharama? Muulize uliacha nini nje? Nyinyi mnaoitana mabebi baby, siku nikiingia kwenye anga zenu mtanichukia. Ndio mtaanza mchungaji hana hata huruma. Mimi ndio nikuhurumia wakati Yesu hajakuhurumia. Bwana asifiwe. Tulisema ni vizuri uchanganue vizuri haya mambo, ujue kama unachopitia ni jaribu au kama ni changamoto au kama ni janga au kama ni adhabu au kama ni vita ya kiroho au kama ni vifungo vya giza.
Kwa sababu nilikwambia kama ni vita ya kiroho lazima kuna sababu pia. Shetani anakupiga vita kama adui yake. Sasa hayo maisha yako ndo ni kweli hayo maisha ulionayo unaweza kuwa adui wa shetani. Anaweza kupiga vita. Kama ni mhubiri wa Injili, unaposhuhudia habari za Yesu kwa watu, shetani anaanza kukuchukia, atakupiga vita. Sasa wewe mwaka umeisha, hujaleta mtu kwa Yesu. Mbaya zaidi, kuna mtu ana miaka 7 hajaleta mtu kwa Yesu. Na kuna mwingine tangu dunia imeumbwa, sio tangu kazaliwa yeye, mpaka umri wake leo hajawahi kuleta mtu kwa Yesu. Utapigwa vita. Bwana asifiwe. Nani hajawahi kuleta mtu kwa Yesu tangu amezaliwa? Nyosha mkono juu. Tangu umezaliwa hujawahi kuleta hata mtoto kwa Yesu. Nyosha mkono. Sasa utatenda kosa la pili la kunyamaza tena. Bora ubaki na lile moja, unyoshe mkono tu nikuone. Tangu umezaliwa hujawahi kuleta mtu kwa Yesu. Sasa unaona walionyosha vizuri sasa, nyosha vizuri. Haya, amen, shusha. Wengine hawajawahi kuleta hata panya tu kwa Yesu. Na hajanyosha mkono pia. Ametenda dhambi ya pili. Na hiki ni Kiswahili, unajua ni kazi sana. Hiki ni Kiswahili. Shetani yuko pembeni na noti. Wewe tangu umezaliwa hujaleta mtu kwa Yesu. Sasa maana yangu ni hii, unadhani utapigwa vita ya nini wakati hujamkwaza shetani? Hakuna mlevi ambaye ametubu uliyemwambia Yesu ni Mwokozi akatubu, leo anaimba kwaya. Ingemuuma shetani. Sasa shetani hujamkwaza kwa chochote. Sasa unadhani ni vita sasa unapitia ulicho nacho? Hiki kinachoendelea haiwezi kuwa ni vita. Bwana asifiwe. Kingine tulisema nini? Adhabu. Nilipofuatilia niligundua walio wengi wanapita kwenye adhabu. Wenye majaribu ni wachache. Labda kwenye changamoto na kwenye janga, kwa sababu janga ni tukio ambalo lina uwezo la kuwakumba wengi. Lakini hasa sana sana naona kwenye nini? Kwenye adhabu hapa wengi ni adhabu tu. Alafu nyie watu niwaambie kitu. Kwa nini adhabu hii? Naomba niliweke vizuri. Wengi wanajidai kwa sababu za mchungaji, bwana mimi nishatubu. Wala mimi sina ugomvi na toba yako. Ila hofu yangu ni jinsi ulivyotubu. Je, ulitubu sawa sawa? Ulitubu sawa sawa? Kama ulitubu kidogo iwe ni burudani mbele ya wanaokutazama, maana yake hiyo toba sio sawa sawa. Kwa sababu sisi hatuishi kwenye toba ya ukiri kama watu wa dini. Kukukirisha maneno tutafanya hivyo, lakini kazi kubwa ni kwako. Ni kwa kiasi gani umejiachilia kwa Bwana? Ni kwa kiasi gani umeumizwa, umesikitishwa na kosa ulilofanya mbele za Mungu? Kwa hiyo kama ukitubu tu kwa sababu ya yale maneno kuyatamka vizuri peke yake, hiyo haiondoi. Kinachoondoa mpaka itikiwe, mpaka watiki kwamba umefanya vizuri, umesamehewa, ni mpaka ionekane moyoni limekuuma. Na mtu ambaye imemuuma moyoni, huyu ndiye mtu ambaye hawezi kurudia. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa na dhambi yake. Jinsi alivyoitubu, alikuja akaona Yesu ana vumbi, yeye akamfuta vumbi kwa nywele zake, lakini pia mafuta aliyokuwa nayo ndio akampaka Yesu. Anachofanya pale manake anasikitikia ama anaumizwa na maisha yake. Alishindwa hata kuongea. Watu waliomuona ndio walianza maneno, huyu mtu hajui kama mtu ni kahaba. Akawapa mifano ya watu waliokuwa na deni kubwa, mwingine dogo. Waliposhindwa kulipa wote wawili, yule bwana akawasamehe. Na akauliza, mnadhani ni yupi mwenye furaha zaidi? Mmoja akasema, najua ni yule aliyesamehewa deni kubwa. Yesu akasema, umejibu vizuri. Akawaelekeza ilivyokuwa na jinsi yule mwanamke ameonekana na dhambi nyingi, lakini kwa kiwango cha sikitiko lake Amesamehewa dhambi zake. Na watu wengi wakaanza kukufuru, huyu anakufuru, hawezi kusamehe dhambi. Lakini anachozungumza ni nini? Yule aliyetubu alitubu kwa machozi. Na mwingine aliletwa na wauaji tayari kumuua, walikuwa na mawe, wanamtegea kwenye Torati na kwenye sheria ya serikali. Torati nasema mzinzi apigwe mawe mpaka afe. Serikali hairuhusu kuua. Sasa Yesu atasimama wapi? Upande wa serikali au upande wa Torati? Na Yesu akawagundua, akajibu vizuri baada ya kuandika chini. Akasema asiye na tatizo lolote ndani yake, yaani mtu mkamilifu, awe wa kwanza kumrushia mawe. Wale watu wakaondoka. Lakini manake ni nini? Yule mwanamke alikuja analia na alikuwa na huzuni sio ya kawaida. Na Yesu aliona toba ya yule mwanamke, moyo umeugua. Akamwambia mwanamke, mimi sitakuhukumu, ila umesamehewa dhambi zako, nenda kwa amani na usitende dhambi tena. Unaweza kuona moyo wake uliugua kiasi gani. Leo watu wanatoa mimba, wanakuja kutubu kama kwenye dini tu. Usidhani ni rahisi namna hiyo. Swala la kutoa mimba ni swala la mauaji. Wewe unatubu tu kwa sababu ya maneno mepesi tu namna hiyo. Maana yake ninachozungumza hapa na kusaidia, kwa sababu utapigwa wewe ukisema ni majaribu, ukisema ni vita. Na wengi wanapita kwenye majanga namna hiyo, ila wanasema mchungaji niombee, nina vita, mchungaji niombee, nina majaribu. How do you know? Unajuaje kama ni majaribu au ni vita? Mimi nikiangalia kwa level ya binadamu walivyo, sijui zamani, lakini wanadamu wa leo ni wepesi kuchukulia kwa urahisi. Kwa naona imeisha. Okay. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Ni Biblia inazungumza au ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Si Biblia inaongea? Unaposhindwa kumtii mmeo kama ilivyoandikwa, umetenda kosa kwa mujibu wa Biblia, hujatenda kosa? Sinauliza, umetenda kosa hujatenda kosa? Ni wanawake wangapi wiki hii hawajatenda kosa? Unyoshe mkono kama huo. Sasa kama unatenda kosa kwa makusudi baada ya kuambiwa, wewe unataka tuongeeje sasa? Wewe unataka turahisishe tu kwa sababu mume wako mmezoeana, kwa hiyo nadhani ndio sio kosa. Mbona inakatazwa kumzoea Yesu? Hata kama ulianza ukazaliwa kwenye wokovu kadogo, wakakufundisha ukamjua, umezeekea kwenye wokovu, bado hairuhusi kumzoea Yesu. Wewe unamzoeaje mume na ameandikiwa kibibilia tii? Mchungaji, mume wangu mwenyewe amezidi. Mume wako amezidi. Mimi sina jibu kwa kweli kwenye hili. Mimi nikirudi kwenye Biblia sema watiini waume zenu. Basi. Sasa unataka mimi nikuunge mkono wote tuiasi Biblia? Mimi nitakachokuambia tu ni kwamba rejea kwenye maandiko yanasemaje, fanya ulivyoagizwa kibiblia. Sema amina kubwa. Au je, mnasemaje? Si maandiko yanazungumza. Wala sizungumzi hapa kibabe au tumekuwa eti natetea wanaume wenzangu tuwe wakoloni wa wanawake. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo. Ameshakupa na mfano. Sasa tutajuaje unamtii Kristo wakati kipimo namba moja ni mume wako? Mume anaita wala uitiki, unaweza tu kumgomea kabisa. Mume anaweza katoa maelekezo na usifanye kabisa, huyo ni mume. Na maandiko yanasema mtii mmeo kama kumtii Kristo. Umeshindwa kwa huyo mume, sasa kwa Kristo ndo unaweza. Kristo ambaye hajiagizii mwenyewe, anapitia kwa mchungaji, anaagiza, na agizo ndio hilo. Lingine umelisoma kwenye Biblia limekushinda. Sasa unadhani unamtiije Kristo wakati huyu wa karibu tu hujaweza? Nazungumza haya mambo ili uone mamlaka zitakavyokukataa tena sasa. Maana mimi nazungumza, usije ukajipanga unafunga na kanga vizuri kwa jina la Yesu. Sasa pepo, nimejifunza mamlaka. Wewe mwenyewe mtuhumiwa, wakikukuta uwanjani wanakuzoa. Utashaza tulikuwa tunakutafuta wewe mwenyewe. Kwa vitu hivi ni lazima kuelewa sana, kuelewa sana. Enyi wake watiini waume zenu.
Na mwanaume ameambiwaje? Na nyinyi mnapendwa wake zenu? Niwaulize wake zenu kama wanapendwa kweli? Maana si wako hapa. Maana mimi sizungumzii upande mmoja. Na wanasema, "Hey, mchungaji na wenyewe waulizwe." Sio na wenyewe waulizwe. Hapa kila mtu akacheze kwenye site yake. Mabinti wanasema afadhali bwana, afadhali mimi sijaolewa. Sikiliza, mnapewa kitu cha kuanzia saizi. Mkiolewa tuone. Kama umeamua kumuita baby mmeo, umuite baby hata kama mgongo umepinda huku, muite hivyo hivyo baby tu hivyo. Tena napiga goti kabisa, baby karibu kula. Si ndio mmependa majina mmepeana bwana? Sasa mchungaji, mimi sasa naona kama magoti yameshalegea, hatajijua mwenyewe, si hatajijua mwenyewe. Wewe rudi kwenye maandiko. Alafu mwambie Mungu, kama umeniambia nipige goti na mpaka goti limegoma, huyu ni Roho Mtakatifu au ni pepo? Maana huyu pepo anayekaza magoti lengo lake ni nini? Si nisimpigie magoti mume wangu, sio? Ambalo ni kosa, si ndio? Kwa lazima muangalie vitu hivi. Kuna vitu ambavyo ni kikombe cha kukinywea maisha yote, maana umekichagua. Kazi ipo kwenye adhabu. Mwingine jana kaulizwa, eti nimesikia umeenda kanisani. Mwanamke mmoja, eti nimesikia umeenda kanisani. Sema ndio. Kwa nini umeenda kanisani wakati mimi sitaki uende kanisani? Mbona shughuli hiyo? Lakini maandiko yanasema enyi wake watiini waume zenu. Sasa swali, mume amekataza mke kuja kanisani na mke amekuja kanisani, anakosa au hana kosa? Tutegue kitendawili eti nyambani. Mume yeye amemwambia mke, sitaki uende kanisani. Na kwa mujibu wa Biblia anasema enyi wake watiini waume zenu. Sasa huyu mwanamke kaja kanisani, kuna kesi mpaka hivi ninavyozungumza. Sasa swali, huyu mwanamke anaonewa au ametenda kosa?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kadri ulivyojaribu kutuelekeza au unavyozidi kutuelekeza kwamba kuja kanisani tu haitoshi kufanya ukapata kila kitu. Wakati mwingine huyu mume hakupenda mke aende kanisani wakati wote, lakini alipojaribu kutazama wake za jirani zake wanaokwenda kanisani, akaona labda huyu wa kwangu akienda kanisani atafanana na hawa.
Na hataki, sio kwamba hakupenda wakati, hataki kabisa. Yeye hataki kabisa.
Akaruhusu sasa mke wake aende akitarajia mabadiliko hayo. Kuna mtu ambaye tangu mwanzo hataki mke aende kanisani, lakini anavyoona wake za wenzao wanaokwenda kanisani wana maendeleo mazuri, wana majibu mazuri, nidhamu iko sawa, naye akafikiri kwamba yawezekana mimi ndiye ninayekosea, nimruhusu mke wangu aende kanisani, anaweza kuwa kama wake za wenzangu.
Yeye tangu mwanzo hapendi sasa.
Akaruhusu sasa ili aende. Huyo mke hajabadilika, akimzuia matatizo yatakuwa kwa mwanamke.
Kwa hiyo kwa mujibu wa swali letu sasa, huyu aliyelaumiwa, huyu mwanamke ametenda kosa?
Labda nisaidiwe na mtu mwingine, maana naona mkono mingi. Karibu.
Kwa ufupi nijibu tu kwamba ametenda kosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa imeandikwa enyi wake watiini waume zenu, mume amesema nisije kanisani na mimi nikaja kanisani.
Yeah. Yeah.
Mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu ni kwamba sijamtii kwa sababu amesema nisije, lakini mimi nimekuja.
Kwa hiyo umetenda kosa. Kwa hiyo umetenda kosa.
Ninaona ni kosa ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Asante kwa majibu yenu. Sasa ni kwamba inasemekana kwamba ametenda nini kosa? Maana nimesema enyi wake watini waume zenu.
Kuna mahala panasema watiini waume zenu katika Bwana. Kuna mahala pameongeza kusema katika Bwana.
Ehe. Amen. Sasa maana yake ni nini? Kuna kitu nataka niweke vizuri. Sasa kama mazingira yako namna hiyo, imeandikwa watini waume zenu, na mume naye amesema usiende kanisani, jibu lake ni kwamba wewe hapa umetenda kosa, kwa sababu ulichotakiwa kufanya ni kumtii huyo mume usije kanisani. Haya, mke wangu Nichukulie bia kwenye friji, unifungulie kabisa, uniwekee na kwenye glasi. Alafu mke hajafungua glasi kwa sababu nani hajaleta hiyo bia kwa sababu ameokoka. Alafu akapewa kibao, ameonewa au ameadhibiwa kihalali? Jibu tu kirahisi tu, muda wenyewe tuusevwa, maana dakika zangu zinaisha bado kidogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jibu rahisi ni kwamba huyu mtu amepewa kibao kwa halali kwa sababu amekaidi maelekezo ya mume. Solution sasa. Solution, ufumbuzi. Kama hujaolewa ukajipeleka kwa mnywa pombe, ujiandae kumhudumia vyote atakavyovihitaji. Kama hujaolewa unaenda kwa mwanaume ambaye hana dini, ujiandae kutokuja kanisani daima, maana hapendi mwenzio. Usije ukanisumbua, mchungaji, nimekuja kanisani nimepigwa. Kwani mwenzio anaenda kanisani? Hataki sasa uje kanisani. Sasa kama utakuwa unakula ngumi kila unapokuja ibada, unachokutana nacho ni nini? Moja, kinasomeka kuwa ni changamoto, maana niache kanisa au niendelee kudundwa ngumi nikiwa naendelea. Kwa hiyo hapo unaendelea na hiyo changamoto, inasomeka kuwa ni changamoto, inasomeka pia kuwa ni janga, na inasomeka pia kuwa ni adhabu, kwa sababu ulivyoenda kwa huyo mnaita mataifa, unadhani ni mfurahisha Mungu. Kwa hiyo maana yake apandacho mtu ndicho anachovuna. Kwa hiyo usianze kusema unajua nimeonewa. Kuna neno mtu wa nyuma kule. Ha? In short, yes.
Mfano sasa mmeoana wote mmeokoka, alafu baadaye mwisho wa siku moja wokovu ukamshinda njiani. Ikatokea changamoto kama hiyo sasa, labda kama ni mume mlevi akaja akamwagiza mke wake labda nifungulie pombe. Hiyo nayo sasa inakuwaje?
Mmoja akaja akapungua nguvu, mwisho akarudi duniani, alafu mke ukaagizwa nini? Si ndio inasomeka changamoto. Lakini mlango wake ni nini? Tukisoma nyuma mpaka ameamua kuwa hivyo, wewe ulikuwa wapi? Kwa sababu wewe mmoja ni mlinzi wa mwenzake. Imekuuma kiasi gani? Ni changamoto, lakini inasomeka kama jaribu pia. Na wakati huyu mume alikuwa ameokoka, leo ndio yuko duniani na kubugia pombe, anakuambia nawe nipe. Ndio tunapima sasa imani yako. Kwa kuwa mlianzia kanisani na mlioana, kanisa linafahamu mlioana kwenye ndoa kama watu wa kanisa, ukigoma kumfungulia hiyo bia uko sawa. Maana utetezi wako ni kwamba tangu mwanzo mume wangu ameokoka, kwa sasa amegeuka, ameanza pombe na vitu vingine, sifungui nini? Sifungui bia. Uko sawa. Maana mlikoanzia msingi wenu, yeye ameuacha, lakini mlianzia kwenye msingi mmoja. Sasa wewe uko kwenye msingi, umemkuta kwenye msingi wake, anataka kubaki kwenye msingi wake, sio misingi miwili. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Kama amegeuka, mlikuwa wote pamoja, hapo una haki.
Sawa na hao wanaokuwa wameolewa na upande.
Na wacha Mungu.
Sasa watoto waende kwa nani? Waende upande ule, waje upande huu.
Yes.
Changamoto.
Yes. Tufate mama au tufate baba? Jibu analo Bless, yeye aliamua kufuata mama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bless hata akitumia mamlaka ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu amelipa gharama. Sio rahisi. Sio rahisi. Amelipa gharama. Hiyo gharama sio nyepesi. Wengine wanaweza kuilipa hiyo kweli? Sasa yaani niache baba kwa ajili ya Yesu. Subutu. Halafu kesho nataka kutumia mamlaka, ni ngumu sana. Nadhani hapo mmenipata pata kidogo. Haya. Biblia inazungumza, anasema nina wapatiliza, kwa maana ya kuadhibu watoto kwa sababu ya maovu ya baba zao au ya wazazi wao. Alafu nachukua andiko lingine, Daudi kwenye Toba anasema mama yangu alichukua mimba hatia. Maana wakati mimba yangu inatungwa, mama alikuwa na dhambi. Kwa Kwa hiyo anapojitubia anatubia mpaka dhambi aliyozaliwa nayo. Sijui kama mnapata kitu kwenye swala la toba. Toba sio toba, ukikosea ni sawa na mtu analimalima haraka kwenye shamba ambalo lina magugu yenye mizizi mingi. Kesho inaota tena. Sasa mbona nililima jana nikamaliza heka nzima? Wewe sikiliza. Sisi tumelima kule vijijini, kuna maeneo tulikuwa tunalima, unashinda asubuhi mpaka jioni, umelima kaeneo kadogo ka hatua mbili tu au tatu. Kwa nini? Kwa sababu mizizi yake ni kazi ufuatilie mpaka pawe sawa. Jioni umelima kaeneo kadogo sana. Na kuna maeneo mengine ni kulima na kwenda, hakuna mizizi mingi sana. Sasa ujue unalima shamba gani. Sasa hata toba ujue unatubia dhambi gani, mizizi yake uijue. Daudi anatubu mpaka dhambi ya nyuma. Na ndio maana tunapotubu, kitaka toba kweli kweli, jitubie kwa yale unayoyajua, lakini tubu hata usiojua. Sasa mke alikuja kuolewa kwako akiwa na dhambi ya kutoa mimba. Sasa mmeungana na ni nini? Ni mwili mmoja. Unataka kumaanisha adhabu ya utoaji mimba ya mkeo haikuathiri mume wako? Sasa wewe unarahisisha. Wale ambao milango ilivunjwa mpaka umekuta imefungwa na kamba tu hizo. Yes. Usirahisishe wakati na usimhoji zaidi, ila tu ujikite kwa nani? Kwa Mungu zaidi. Kwa Mungu zaidi. Ndio maana kuna vitu tutazungumza siku nikipata nafasi niwaelekeze vizuri, maana kuna vitu mmerahisisha. Ukishaona kitu kinaandikwa kwenye Biblia usikipuuze. Usikipuuze. Sasa kama ni hivyo, mtoto anayezaliwa na mzazi mwenye dhambi, mtoto ana dhambi, hana dhambi? Ila ninyi mnawaita malaika. Yaani akanika malaika kabisa. Wewe hata kama kimezaliwa kwenye mtungi, juzi nilikwambia kuna wazazi wanatengenezewa mtungi, wanakuwa wanaenda kuvuta, hawajui wanavuta nini. Sijui kuna vitu gani. Kadri unapovuta na meza ndio mimba inatunga. Kakizaliwa tu anakaita kama malaika. Jamani, ninyi mnaita malaika tu mchanga yote. Lingine likawaambia, jamani, mimi sio mtu. Niliamua kusema wazi lingine. Nikasema mimi tumekaa na ninyi siku zote, nataka niwape siri ambayo ninyi hamjawahi kujua. Mimi sio mtu. Likawaambia vizuri, mimi sio mtu, mimi ni jini. Na likaanza kubadilika pale. Walipata homa. Ila watu wanaita malaika tu. Wewe unaita malaika, unafikiri malaika ni kama mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hii msirahisishe. Ndio maana unapoona mtoto anaanza kushuleni, ukimtazama sura kweli nzuri, lakini amekuwa kama boya sasa. Yaani wanafundisha lakini daftari ukiliangalia halifai. Lakini akili zimo vizuri tu. Unadhani ni bure, kuna mlango shetani amepata, yaani amechafua, mtoto hawezi kwenda mbali, hawezi kwenda. Ukipiga ni kama utaua, kwa sababu haelekei kubadilika. Wakati mwingine kabla hujamgonga nyundo, maana mwingine nimwambia sasa kwa fimbo kwa usikii na kuja na nyundo. Kabla hujatumia nyundo, rudi mbele za Bwana ujikague vizuri. Huenda Mungu atakwambia ulikosea wapi. Ila ujitahidi kwanza mwenyewe kujikagua. Pale unaposhindwa mwambie Mungu, nimefika mwisho, sasa naomba nionyeshe ni wapi penye shida. Na kwa namna ninavyojua mimi, kuna dhambi zingine tunazizoazoa. Kwa mfano hapa nimeongea kitu nimesema tunyoshe mkono, mwingine akaacha kunyosha. Ni dhambi sio dhambi? Mtoto atakayemzaa na hiyo dhambi anaweza kufuatiliwa, sio? Si mtuhumiwa. Kama ulipokuwa na mimba uliiba zaka mpaka ukazaa mtoto, umezaa mtoto ukiwa mwizi, sio? Kwa nini kesho mtoto asijifunze kudokoa vya watu? Kwa sababu kalifundishwa wizi tangu tumbo. Na ndio maana maandiko yanasema wamepotea tangu tumbo. Ndio maana kama kuna michango ya kanisa inatoka, mjamzito ukijichomeka tu, na mimi niandike ruhusa, wewe zitoe kabla hujaenda leba, mapema kabisa. Usije ukajifungua huku una moyo wa dalili ya kugoma kutoa. Mtoto atazaliwa na hiyo alama. Taanza kuona vituko vinavyoendelea. Na kwa kuwa umemgomea Mungu, mtoto huyu hutapata matunda kwake. Unashangaa ule muda ambao ungeanza kufurahia na mimi mwanangu, mwisho wa siku shetani anamuua au Au anapigwa kichaa, au ana vyovyote vile tu sifaidi, kwa sababu amezaliwa kwenye nini? Kwenye hatia. Unajua tukizaliwa kwenye familia nzuri zenye historia nzuri, kuna mema ya familia yanafuatilia. Kuna mwingine unamwangalia yuko vizuri darasani, ukiuliza tangu baba yake ndio, yani mbona ni ukoo, wanasema si ndio? Kuna vitu vinatembea mtu anazaliwa navyo tu. Kama ni vizuri unapata, kama ni vibaya unapata. Sasa mtoto akizaliwa na chizi, anachokula chizi mama yake ndio anachokula na mtoto. Ndiyo maana kunahitajika adabu kubwa. Unajua sasa niwaambie watu wa Mungu, yaani ujue kanisa la Mungu ni very smart. Ila tumerahisisha mno. Tulichoweka mbele na tunachokithamini siku za mwisho ni kwaya. Maeneo mengi ukienda wana kwaya mpaka 10. Yaani wako tayari kwaya ziimbe hata kusiwe na neno. Hata huko kijijini nilikutana na hilo jaribu siku moja. Siku ile tunamaliza na masomo nilionayo, somo la siku ya kwanza lilikuwa linazungumzia toba. Tumefika kwenye utangulizi tukashindwa kuendelea mbele. Tunaongea vitu muhimu sana. Mpaka ile siku ambayo ndio tunamaliza ilikuwa bado somo la siku ya kwanza nusu yake hatujafika. Badala nione kiu nzito, ikiwezekana nyimbo kwaya hata wasiimbe, au ikiwezekana ziimbe kwaya mbili tu, neno lianze mapema maana ndio tunamaliza. Walikuwa tayari hata zisipoimba. Mimi nikamuuliza kiongozi, hao watu mbona wanaimba sana? Ndio siku yao. Anasema ikiwezekana tutakutana kwenye mkutano tuagane, ibada ndio hii. Sema hii kazi. Yes, kiongozi sasa ambaye ndio najua ndo angesaidia. Yaani anasema anaona raha kabisa. Nikagundua ndivyo walivyolelewa. Sasa mama pasta alikuwa anaangalia anaona na hasira kweli, kwa sababu kuna vitu tulivizungumza tukiwa Rungwe, lakini kuna vitu vimekuja mahususi tukiwa kule. Asili hivi vitu vimekuja ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tatizo la dunia sasa hivi, kanisa tumewapa kwaya ndio wanatambulisha kanisa. Kwaya ndio wametawala, ndio wanaonekana. Hatuna muda wa mafundisho, watu waambiwe mambo yanayoendelea. Unaweza ukatubu ukafanikiwa kurejesha mahusiano yako na Mungu, sawa, lakini madhara ya dhambi, matunda yanayotokana na dhambi uliyotenda yakakufuata kwenye maisha. Niliwaambia jana, niliwaachia homework mkasome Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa 15 naenda mpaka mwisho wake. Halafu utajiona pale kwenye vipengele kadhaa, utajiona mwenyewe kwamba mimi niko hapa, niko hapa na niko hapa. Sasa niambie, hilo ni jaribu kweli? Vile vilivyoandikwa vyote ni adhabu tu. Ukiona kimetokea kwako, jua hiyo ni adhabu. Sema amina. Kwa hiyo sasa usije ukajipa haki sana. Mama yako alikuzaaje? Mama yako alikuzaaje? Wewe mwenyewe ulikuwa na, wengine ulikuwa na mimba, mimi nachukia baba. Kuchukia baba au mume wako ni kosa, sio kosa? Sasa lakini nilifanya hivyo kwa sababu ya mimba. Ilikuwa mimba kabisa, mtoto wa kawaida wa Mungu ndio asababisha hiyo. Wala hujaona kama ni tatizo hilo. Wengine wanabeba mimba, eti daktari amesema tusiende hata kanisani. Unalelea mimba nyumbani sasa. Wako wengine mnakata miezi 6. Kuna mwingine alimpima akakuta kuna kamimba kama wiki moja sasa. Sasa usiende kanisani. Wengi nikawaambia nyie tutazungumza siku moja. Mimba kama inatoka itoke kwa ibadani, basi sio ya Mungu hiyo sasa. Tu mimba twingine kwa siku hizi ni kwa kubembeleza mpaka basi. Fike wakati jitoe kwa Mungu, kama mimba hii sio ya Mungu, tukaache kachomoke tukaende. Tuseme amina. Yes. Kama kananizuia mpaka linene, tukaache kachomoke tu. Watu wananishangaa. Karibu in short.
Naomba kuuliza hapo baba, kwenye kipengele kwamba kama mama amebeba saa nyingine aliahidi mchango na akiwa na mimba, ikafika hatua mpaka akajifungua hajatoa ule mchango. Je, siku akifanikiwa akapata, hawezi kuondoa ile laana ambayo imemfuatia yule mtoto?
Si ndio mwisho wa tatizo? Si ndio mwisho wa tatizo?
Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Tunataka kutumia mamlaka hapa, kila mtu amejipanga, lakini kuna gharama kama nilivyokuambia. Sasa hapa ningepata muda ningeelezea madhambi mengi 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 kwa watu wanapitia. Una mimba ukaongea umbea, hiyo ni kwako mpaka kwa uliye naye. Kwa nini tunazuia mtu asifunge ndoa na mimba? Kwa sababu ndoa ni ya watu wawili tu. Huruhusi kufunga ndoa ya watatu. Sisi tunajua ni wawili, kumbe ndani kuna kamefichwa kengine. Hairuhusi. Na ndiyo maana nitahadharishe kwa herufi kubwa. Ikitokea tumegundua harusi yenu ni wiki ijayo na una mimba, Jumapili nitakugeuka. Nikisimama hapa nitakusimamisha tena hapa mbele. Kama ni mimba ya mchumba wako utawasimamisha wawili hapa. Tuwatangazie kanisa kwamba tunavunja sio uchumba, tunafuta na ndoa inayotarajiwa. Hatuwezi kuleta laana kwenye madhabahu. Na kuna watu wengi ninaofahamu ambao wamefunga ndoa wakiwa na kamimba kadogo. Hilo nalo ni tatizo lingine. Ndio sema mama yangu alichukua mimba atie. Unakuja kuolewa na katoto tumboni. Kwa hiyo maana yake kama mme anakuvalisha pete, ina maana wewe unavaa na kenye kanavaa kupitia wewe na kenye. Kwa hiyo mwisho wa siku baba amefunga ndoa na mke mpaka na katoto katumboni nako ni kamke wake kwa baadaye. Ndio maana yake. Ndio maana baadaye unaweza kusikia kuna ajali ya baba kutembea na mwanae. Kwa nini? Anasomeka mke. Huku ni mtoto ile anasomeka mke. Unashangaa mama anavaa pete, mle ndani kuna katoto ka kiume. Kwa hiyo kuna vitu, kuna ajali zinafanyika ambazo na makanisani ndio zinafanyika. Maana ndio watu wanafungaga kanisani bwana. Watu wanajitahidi tumbo halionekani vizuri ili aonekane ni ndoa takatifu, kumbe na kaingine ndani. Hivi raia wa nchi nyingine akaingia nchi hii bila vibali, anaitwa raia gani? Mhamiaji haramu. Na haka kajamaa kamezaliwa ni karaia haramu duniani. Yes. Sio halali tena, ni haramu. Na unadhani tungejua tunafungisha watatu, tungefungisha ndoa hii? Kwa sababu hatujatunga utaratibu wa kufungisha ndoa ya watu watatu. Ni moja tu. Kwa hiyo ni wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Kama ulifunga ndoa ukiwa na hiyo kesi, uhakikishe unatengeneza. Na wewe unayetufuatilia kwenye mtandao, mengi unayopitia umeyaita majaribu, lakini huenda kinachokutesa ukweli ni dhambi ulizozifanya kwa sababu ya kuzoelea kanisa, kuzoelea madhabahu. Hatufungi ndoa na kamimba, wala haturuhusi kufunga ndoa watu wakishakuwa ni wapenzi mpaka wa mapenzi, hairuhusiwi. Na kwenye kanisa langu nimetangaza wazi na naendelea kutangaza tena. Bahati nzuri kuna waumini wetu wengine wanatufuatilia kwenye mtandao, wako nchi nyingine tu, nchi mbalimbali, na wengine wako humu humu Tanzania. Kwa hiyo naendelea kukazia, hatubadiliki kuendana na dunia hii bado. Sisi tunabaki kama kanisa. Tukibaini umechumbia mtu na umetembea naye, huo ni mkosi, tunafuta, tutaki tena. Labda kama mmekuja kuokoka jana, hapo sawa. Kama mmekuja kuokoka jana, ndio sasa kumbe mna ajenda ile mmekuja kuokoka, tunawatreat kama wachanga wa kiroho, mambo mengine yataendelea. Lakini haiwezekani mpaka mmeitana kuja kukupikia chakula mpaka mkajilaza huko huko, alafu eti mnaficha, tutajua tu, tutajua. Maana kuna wataalamu wa kuficha. Ukificha nitajua, na nikijua sikuhurumii wala sikuonea aibu na kutoa. Nilisema tangu jana, tangu juzi, hatutaki Yona anayetabisha meli. Lazima Yona akibainika atupwe baharini. Na nayazungumza mapema, maana kuna watu wataanza kukaa vikao, yani mchungaji amekosea, yani sikosei, maana nimeanzia tangazo leo. Sema amina kubwa. Unajua maana ya amen? Maana yake iwe hivi. Kwa hiyo kesho ukinigeuka, Nitakufurumusha tu vizuri. Wala sitakuhurumia. Yaani angejua jamani, kwanza nimeshatoa na mahali, yaani sijui amuna, haijalishi. Tena sasa hivi tutaanza kuwa tunapima vipimo vingine vya kujua mimba. Kama leo ndoa ni kesho, sio? Leo tunamwambia Mama Manuel wapeleke mzee wa kanisa. Tena tutamtafutia na mwingine ili wawe wawili. Kama ndoa ni kesho, leo mnaenda kupima tena mimba. Tukikuta. Usiniambie ndugu zangu wameshatoka Kigoma, kwa hiyo watarudi, watajua watakavyorudi na tutawaambia. Yes. Na ikiwezekana siku yenyewe ya ndoa tuache watu wajae. Wakishaingia na watangazia moja kwa moja, tena ndo vizuri, na ndugu zako wote wasikie. Maana nikikufuta wajaje watanilaumu sana. Waje wanikute hapa niwaonyeshe picha kwamba huyu ana mimba. Kwa utaratibu wetu, kwa mfumo wetu, hatufungishi ndoa ya mtu aliye na mimba. Kwa ndugu wa bwana harusi na bibi harusi mliokuja kutoka milima yote ya nchi hii, mwanze kila mtu kutafuta basi ya kurudi. Otherwise mtafute msajili mwingine, sio mimi. Mimi najivua. Sifungishi. Sema amina kubwa. Haifungi. Sio watafute msajili wafungie hapa. Na tena kwa kosa hilo mmeniaibisha, ni lazima niwatimue kanisa hili moja kwa moja. Hamtakiwi. Ni aibu sana. Sema amina nyingine tena.
Amen.
Nitakapobaini kuna mtu amechumbiwa ila nikagundua na mahusiano na mbweha nyingine, tutawaita, tutawalipua hapa, tutampa pole huyu mwanaume, si bwana harusi mtarajiwa, ili kitu tukilichukulia hatua nitupishe kanisani kwetu. Na kama ni kijana tukakujua tena umedunga sindano mtu, tutamuita bibi tukamwambie pole, huyu mume wako hatutamtambua kuanzia leo, tabia yake sio nzuri. Na kama mtu ameshindwa kutii neno la madhabahu, unadhani ataweza kutii mume kesho? Si rahisi. Alafu niongeze kitu. Hao wanaume walioko nje huko wasio na dini, wazuri kwenye uso na pua zao nzuri ndio. Wanawarubuni. Wewe nikoe tu, nikisha kuoa mimi nitasali na nini vitu. Wanakuwa walaini ujue. Halafu walio wengi sasa wananifahamu. Akaona umemkubalia, akaona ambako umelegea na injili yote hii, mume anapima ujue. Baadaye kisha kuoa sasa, mkishakaa miezi 6 ndo ataanza kufunguka sasa. Atasema mke wangu, nimekuita mke wangu siku zote na nimekuita tena mke wangu leo, ila ni mwisho mwisho. Nataka nikuvue, nikuache. Unaniachaje mimi mke wako? Sawa. Mimi kilichonishitua ni namna ambavyo wewe sio mtii. Sasa, mbona mimi nakutii, kwani nimekosewa? Asema unajua mimi nimekuoa kwa kukujaribu. Kwa sababu mchungaji wako lile neno, kama umeweza kuwa na ukaidi kwa yule mchungaji, nina wasiwasi mimi. Kwa hiyo nina hofu kubwa. Kama umeweza kwa neno lote lile mpaka nimekuweka ndani namna hii, nimeshtuka. Nimeshtuka. Utajibuje hapo siku hiyo? Ni nyundo nzito sio nzito? Wewe mume wangu, mimi mpaka nimemwacha mchungaji wangu, nimekuja kwako. Sasa sikiliza. Kama mchungaji na neno lote umeweza kuto kumsikiliza, kweli niko na wewe hapa, ila hofu yangu ni rahisi kurubuniwa na njemba nyingine ukaikubali. Kwa hiyo ninaogopa hata kukuacha peke yako. Natamani labda nikienda kazini tufungiwe kamba pamoja. Sasa sitaweza. Ili niwe na amani kwenu. Sasa binti utaanza, yani yule mume ameniona. Sasa ili kuepuka hayo, sikiliza neno. Mwenzako anahubiri, wananifuatilia ujue. Bahati nzuri wengine sasa hivi kila somo tukirusha tu tayari wako hewani. Hawaji kanisani, na wengine hawalike wala hawacomment, ila wapo wengi kama nini. Ukirusha tu wapo wanaangalia. Sasa wanakuchumbia hapo, wanakudanganya, unapewa pipi na keki na nini, wanakuangalia wewe. Kwa neno lote hili umekuwa mlegevu, na kuna siku atakuchukulia kiklipu kimoja utashangaa utakuwa na jibu. Asili kuepusha hayo, sikiliza neno vizuri, ili baadaye mamlaka yetu ifanye kazi vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jioni hii tutaishia hapa kwa sababu ya muda, tutaishia hapa. Karibu, karibu ndugu yangu. Amen.
Kuna swali moja kwamba umezungumza vizuri sana na tunaendelea kujifunza mambo mazuri pia, kwamba ni kweli wako baadhi ya wanawake wakipata ujauzito wanaochukia waume zao. Hilo tumesikia. Je, ikitokea binti ana ujauzito halafu akamchukia babake mzazi, shida inakuwa wapi?
Ni pepo tu na lenyewe ni pepo. Yaani hilo ni pepo lije tulitoe. Kuchukia mzazi ni dhambi. Kuchukia tu ni nini? Sasa waje tutoe pepo.
Lakini kwa huu sasa ni mtazamo wangu na ushauri wangu kwamba ile hali ya sisi wazazi kuita watoto wetu malaika, cha kwanza mimi kwa mtazamo wangu naona tunafananisha malaika ni mtakatifu, hana dhambi. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa naye anachukuliwa kana kwamba hana dhambi, lakini kwa neno la madhabahu tumesikia mtoto anazaliwa wakati mwingine akiwa na dhambi ya nani? Ya wazazi wake. Kwa hiyo tupate ufahamu kwamba tusiendelee kuwaita malaika kwa kumaanisha kwamba hawana dhambi yote, kumbe wanayo dhambi iliyotokana na sisi wazazi wao. Asante.
Ndiyo maana wakizaliwa wale watoto wanakuja kuwekwa wakfu, lakini tutawafundisha njia ya Bwana. Baadaye na wao watafika wakati wataamini wokovu sasa vizuri. Ndio baadaye wakishaamini huyu Mungu wetu anaweza kumwabudu na nini, baada ya hapo na wenyewe wanaokoka sasa. Baadaye wanabatizwa kama mtu mwingine. Sasa vingine mmishabatizwa alafu mimi ni pastor. Mwanangu kuna haja kumbatiza tena, si original sasa huyo. Kwa nini abatizwe? Sababu yeye ni yeye, mimi ni mimi. Namna hiyo. Amen. Ndio maana hatubatizi mtoto eti malaika, hamna. Unakabatiza leo alafu kesho kanaanza kwenda kuwa kacha Mungu. Sasa tusubiri awe na akili, ajue mema na mabaya, afanye maamuzi, anapenda huku au huku, achague pa kwenda. Amen. Tusimame. Fuata maneno haya, sema: Baba Mungu, asante kwa neno lako. Umenileta jioni hii na wiki yote hii ili useme nami. Ninatamani nijue kuhusu mamlaka na niitumie katika maisha yangu. Ninakushukuru kwa kunipa tafsiri juu ya mambo uliyoyazungumzia. Umesema kuhusu majaribu, umesema kuhusu changamoto, umesema kuhusu majanga, umesema kuhusu adhabu, umesema kuhusu vita ya kiroho, umesema kuhusu vifungo vya giza. Yote haya ni maisha ambayo tunaishi. Tumeshindwa kwa sababu hatujui kinachonitesa mlango wake ni upi. Lakini kwa somo hili naendelea kuelewa. Ninaamini, natarajia ushindi kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninaendelea kuomba unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea. Kuna mambo mengi nilirahisisha tu, lakini kwa somo hili ninaomba unisamehe. Hata maisha ya uongo nimeendelea nao tu, umbea nimeendelea nao ikiwa nimeokoka. Sasa Bwana, ninatubu, ninaomba unisamehe kuhusu hasira zangu, kuhusu kiburi changu. Ninaomba Bwana uniwezeshe kunyenyekea, nianze tabia mpya ili niwe na mamlaka na niweze kuitumia. Jioni ya leo, majini yote, uchawi wote ambavyo vimenisumbua kwenye maisha yangu vilipata nafasi, lakini kwa kuwa naanza kuelewa, naanza kufunga milango ili nichukue hatua, shetani asiwe na nafasi katika maisha yangu. Silaha yoyote ya adui kwa kipindi hiki Nikiwa naendelea na somo hili, ninaharibu kila silaha kwa jina la Yesu. Natamka ushindi, natamka amani kwa jina la Yesu. Vitendo vya uharibifu, vitendo vya maumivu, vitendo vya huzuni katika maisha yangu ninavikataa kwa jina la Yesu. Giza lolote kwa mamlaka hii inayofundishwa ninaliondoa toka giza kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu. Roho ya giza toka kwa jina la Yesu, toka kabisa kwa jina la Yesu. Natabiri mema kwenye maisha yangu wakati huu na wakati ujao. Mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa. Navua laana, navua mikosi, navua majanga kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki kanisa lako na kila mmoja anayestahili kupata baraka zako. Watu hawa wamekuwa pamoja nami katika semina hii na wengine wamekuwa wakinifuatilia katika mtandao kutokea maeneo mbalimbali. Na waombea wote nikiwatakia heri na iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja anayeleta sadaka muda huu. Bwana ukambariki, neema na ustawi vikazidi sana katika maisha yake. Ninakushukuru Baba yangu na rafiki yangu mwema kwa vile unatupenda na unatuwazia mema. Tujalie kutembea katika nuru yako tangu sasa na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna habari mbaya hii ninayosikia kwa mtu, ninaifuta kwa jina la Yesu. Iwe ni roho ya mauti, wewe jini, na kutisha na kukuamuru ondoka kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kazi zako, natangaza ushindi sawasawa na ustahili wa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.